Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. And shout out kwa wewe ambaye umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. I hope siku yako iko fresh kabisa. Unajua, mara nyingi sana tumekuwa tukijiuliza na tukiwaza sana katika maisha yetu kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kukupa mafanikio. Nikwambie tu, hichi ulicho nacho leo ndio furaha yako na ndio mafanikio yako. Zidisha ubora katika jinsi ambacho unakifanya, au zidisha juhudi za kufanya kizidi kuwa bora na kiwe kikubwa zaidi, kwa sababu ndipo mafanikio yako yalipo. Watu wengine tumekuwa hatuthamini tulivyo navyo na kuvipenda tulivyo navyo na kupenda vile ambavyo tunaviwazia baadaye. Nikwambie, yaweza kuwa si chako kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakukabidhi mkononi. So amini katika unachofanya leo ndipo mafanikio yako yalipo. Nikukaribisha tena kwa mara nyingine. Nimekuletea story ambayo nimekuwa nikijiuliza sana katika kichwa changu na nikiwaza nikisema, mbona kama vile hawa watu wamekaa kimya, kuna kitu gani ambacho wanawaza? Nimekuletea story ambayo inawahusu maasimu wawili miongoni mwa watu ambao wanaendelea kufanya Bongo Flava inaishi nchini Tanzania, na kwa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na hasimu wake mkubwa Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama mfalme mwenye muziki wake King Kiba. Unajua, ni miongoni mwa watu ambao wana historia fulani ambazo kidogo zinataka kufanana ingawa zina utofauti. Actually, watu wengi tunafahamu kwamba Alikiba ndio mtu ambaye alianza kutoka kimuziki, lakini pia Alikiba huyu huyu aliweza kumsaidia Diamond Platnumz kuweza kutoka kimuziki kwa sababu alimshika mkono mpaka kumpeleka kwa Bob Junior Studio kwenda kutengeneza ngoma yake ya kwanza akamwambie, na akaweza kuwa mpaka leo hapa tulipo. So kila mtu ana mchango katika muziki wa mwenzie. Huwezi kuniambia kwamba kama Alikiba alimshika Diamond mkono akampeleka kwa Bob Junior kwamba Diamond hana msaada ambao aliwahi kumsaidia Alikiba, nitakataa hadi kesho. Hata kama alimsaidia mawazo tu, ni msaada mkubwa sana, kwa sababu when it come kuna kitu unataka kufikia kukata tamaa, alafu nikakusaidia mawazo ukaacha kukata tamaa na maisha mengine yakaendelea, mimi na mchango mkubwa katika maisha yako, si ndio? Sasa watu hawa wamekaa kimya afu hatuelewi. Yaani wote mwaka huu hawajatoa ngoma. Unajua? So nikasema si mbaya nije nipige story mbili tatu na wewe hapa ambaye ni mtazamaji wa Mwendokasi TV. Kwa upande wako pia unaweza kuniambia unadhani kwamba kuna kikubwa zaidi ambacho unakipika au inakuwaje? Alafu pia nitahitaji unipe kama vile comments yako. Ni nani ambaye unamtamani sana aje na ngoma mpya hivi karibuni? Ni nani kati ya wasanii hawa wawili? Ni upi ambaye unadhani kama akija na ngoma itaweza ku take over katika mitandao mbalimbali ya kijamii na itaweza kufanya watu watafuatilia sana, kwa sababu ni kama vile Bongo Flava kidogo yani imelala hivi, unajua eh? Haya bwana, nifahamishe tu kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wakongwe sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Alianza na ngoma yake ya Cinderella na mpaka nao anatamba na ngoma yake ya Kadogo ambayo alirelease Novemba mwaka jana mwaka 2018. Lakini Diamond Platnumz alianza na ngoma yake akamwambia ambayo ilitoka mwaka 2009. Up to now ana miaka 10 katika game ya muziki wa Bongo Flava. Na mara ya mwisho kurelease ngoma yake yeye kama yeye ni baada ya mwaka jana March mwaka 2018 aliporelease album yake ya A Boy From Tandale. So ukiangalia muda ni mwaka sasa umefika. Toka mwaka jana mwezi wa 3 mpaka mwaka huu Diamond hajatoa ngoma. Still ni mwaka mzima. Ameendelea tu kutoa ngoma ambazo anashirikiana na watu wengine, anashirikishwa na watu wengine, lakini yeye kama yeye kusimama as a solo artist hajatoa ngoma. So unaangalia mbona haikuwa kawaida yake. Diamond alikuwa na back to back nyingi huko nyuma, akitoa jiwe ni jiwe ni jiwe ni jiwe. So sasa hivi amekaa kimya, atolewe. Ukimya wake unasababishwa na nini? Kuna vitu anaviandaa au style ya maisha imeamua kumfanya awe hivyo, au muziki umeamua kuongea hivyo? Unajua kuna muda muziki wenyewe unataka uweje, unajua eh? So huwezi kupambana sana, inabidi uende na muziki vile unavyotaka, lakini kuna muda inabidi uende na kasi yako inavyokutaka wewe, sio usubiri muziki ukutake wewe, si ndio? So tunaona pia naye amekuwa kimya. Mwaka jana mwezi wa 3 alirelease album yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la A Boy From Tandale, na ilikuwa ni album yenye nyimbo nyingi, lakini kulikuwa kuna wimbo mle ndani wa African Beauty, kuna Yena ambayo alimshirikisha Rayvanny pamoja na Baila, kama umewahi kuzisikiliza hizo ngoma na ngoma zingine ambazo ziko mle ndani katika ile album. Ilifanya vizuri sana na imempatia mkonje mrefu sana, na ukiangalia toka alipotoa pale ameendelea kuhits, ameendelea kufanya vitu vingine ingawa hana ngoma sokoni ambayo inaweza kumtambulisha hivyo. Lakini ukiangalia toka Diamond Platnumz ametoka mwaka 2009 mpaka leo hajawahi drop katika muziki hata siku moja. Kusema kwamba Diamond ameshuka hajaitokea. Yaani ni mtu ambaye Tunatarajia tu atazidi kupanda, na shout out kwake kwa sababu ameendelea kuitangaza Tanzania katika mataifa mbalimbali kwa muziki huu huu ambao anaufanya, na ameweza kuivusha Tanzania. Hata sasa hivi unaweza kaenda nchi nyingine ukisema mimi ni Mtanzania, mtu hawezi kukushangaa, anasema wow, kwao na Diamond Platnumz, na inakuwa ni rahisi kufahamu kwamba oh, kumbe Diamond ameweza kutusaidia na kutuvusha boda katika nchi tofauti tofauti. So hilo ni jambo kubwa sana kwa upande wake ambalo yeye amewahi kuhimili, hajawahi kudrop. Lakini kwa Alikiba amewahi kudrop, nakumbuka ni miaka ya nyuma hapo kidogo alikaa kimya, just kama vile walivyokina Darasa. Yani mtu ana hit afu anakuja anakaa kimya. Na kama unakumbuka kipindi Alikiba anakaa kimya, alikuwa hata hajawahi kuwaza kama atakuja kuwa na lebo kwa maneno ambayo amewahi kusema. Na alikaa kimya kwa muda mrefu sana, na baada ya pale tukaja tukaona akarudi na ngoma yake ya Mwana kama unaikumbuka, mara ikaja Chekecha Cheketua, alafu mara akaanza kuja na Aje, mara tukapata Seduce Me na kolabo mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi kile amekaa kimya, watu wengi sana tulijua Alikiba amepotea katika muziki, lakini shout out kwa former president wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, na kuwa nazungumzia Mr. Jakaya Mrisho Kikwete, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika muziki wa Alikiba. Yeye ndiye alifanya Alikiba akaweza kurejea katika muziki, na I think ilikuwa ni Marekani, na nakumbuka alienda kule, na alivyokuwa ameenda kule katika shughuli zake za kiserikali, na akakuta picha ya Alikiba katika ofisi moja. Alivyoikuta ile picha aka kama vile anaambiwa ya kijana wako huyo, afu tumuone sijui ni, akawa anajiuliza ni nani. In short alikuwa anamsikia, lakini alikuwa ni mtu ambaye hajamfuatilia sana. So alimpigia simu Zeret Ruge Mutahaba akamwambia kwamba Alikiba ni nani. Ruge akamwambia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye amekaa kimya kwa muda na sasa hivi hasikiki. Jakaya akasema hapana, fanyeni kitu kijana arudi, ana heshima kubwa sana huku niliko. So kile ni kitu kikubwa sana, na katika safari ya muziki wa Alikiba sidhani kama anaweza kaja kamsahau former president Mr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu ameonyesha mchango mkubwa sana katika muziki wake. So baada ya vile Mr. President kumpigia marehemu Ruge Mutahaba, wakafanya mpango, ndio nakumbuka kipindi kile ukaanza kusema oh, mfalme anarudi kwenye kiti chake sijui na nini, aliyekalia kiti cha mfalme akirudishe sijui na nini. Hatimaye tukamuona Alikiba kama amerudi. So ukiangalia alidrop, lakini pia watu ambao wanathamini mchango wa muziki wake wakaweza kumrudisha. That's why hata katika msiba wa Ruge tuliona namna ambavyo Alikiba aliumia, kwa sababu pia Ruge ameplay part kubwa katika safari ya muziki wake. Sasa hizo ni baadhi ya historia zao kwa huko nyuma ambavyo wamekuwa wakitoka, ingawa nimekuambia wanatofautiana, lakini ukienda katika historia yao nyingine ya kawaida, wote ni Wamanyema, watu wa Kigoma, watu ambao wanatoka mkoa mmoja. Alikiba ni Muha by the way, lakini Diamond Platnumz ni Manyema, ambao wote wanatoka mkoa wa Kigoma. Lakini ukiangalia kwa mwaka 2018 ni kama vile Alikiba amekuwa na mafanikio fulani hivi kidogo kumzidi Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo watu wanaona. I don't know ni kweli, lakini kwa jinsi ambavyo watu wanaona. Cha kwanza, mafanikio makubwa ambayo aliyapata ni baada ya kuoa. Haya ni mafanikio bwana. Unajua mtu anaweza akacheka akasema huyu naye kuoa napo mafanikio. No, ni mafanikio. Mwaka jana mwezi wa 4 aliamua kufunga ndoa rasmi, akaingia katika maisha ya ndoa, na shout out kwake sasa hivi amekuwa ni baba mpya, ana mtoto, mke wake ambaye alimuoa mwaka jana mwezi wa 4 alijifungua. Lakini ukiangalia kwa upande wa mahusiano kwa Diamond Platnumz, yeye mwaka jana mwezi wa pili mahusiano yake yalivurugika baada ya kuachana na aliyekuwa mzazi mwenzake ambaye aliweza kumbariki watoto wawili na kuwa anamzungumzia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond Platnumz ni kama hapo alishuka kidogo kwa upande wa mahusiano, kwa sababu unajua mtu mnapoachana kuna sehemu fulani mlikuwa mnashauriana, hata kuna baadhi ya vitu vitapungua na mwenendo wa maisha yako kama vile unaweza ukaathirika kiasi fulani, kwa sababu tuliona pia Diamond alikonda, alipungua hata mwili, na kuna mambo kama vile yakawa kama vile haya hendi hendi. Lakini kwa upande wa mafanikio mengine, Diamond alianzisha lebo yake ina muda kidogo, na kama ambavyo unaona mwaka jana pia aliongeza mafanikio mengine baada ya kumsaini Mbosso katika lebo yake. Yale ni mafanikio makubwa sana kwa mtu ambaye anafanya muziki wake kama biashara. Once kama kwamba amesaini msanii pale, pesa inaingia katika kampuni yake, kwa sababu Mbosso anapoenda kufanya show nje hata hapa nchini Tanzania na ngoma zake ambavyo zinauza huko YouTube, sio kwamba zile pesa yote itaenda kwa Mbosso. Kuna kiasi fulani kitaenda kwa Diamond Platnumz, kitaenda kwenye kampuni, na tunafahamu kwamba kampuni ni ya Diamond Platnumz. So ni mafanikio makubwa sana ambayo aliyapata. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio ambayo ametengeneza kupitia muziki wake huo ambao aliuanzisha mwaka 2009 up to now ana miaka 10. Lakini kwa upande wa Alikiba pia alipata mafanikio mwaka jana baada ya kuanzisha lebo yake rasmi ambayo inaitwa Kings Music Label, ambayo ana manage wasanii wanne akiwepo na mdogo wake na wale vijana watatu Kili, Keituga pamoja na Chidi, pamoja na mdogo wake mwenyewe Abdukiba, ambaye zamani Abdukiba hajaanza akiwa katika lebo ile, ameanza muziki akiwa kama solo artist na alikuwa anasimamiwa labda na lebo zingine huko nyuma, lakini baada ya kaka yake kuanzisha lebo ya Kings Music akaona pia aweze kumsogeza mdogo wake na amweke katika lebo yake. Kwa hiyo yale pia ni mafanikio makubwa kwa upande wa Alikiba kwa upande mwingine. Lakini sasa ukimya katika wao kutuletea ngoma ndio ukimya ambao mashabiki kama vile unawasumbua sana kichwa. Mara ya mwisho Diamond kurelease ngoma ilikuwa ni March 2018. Up to now ni mwaka mzima. Kwa nini Diamond anakwama? Lakini kwa upande wa Alikiba mara ya mwisho kurelease ngoma ilikuwa ni Novemba mwaka 2018. So kwa mwaka huu 2019 ni miongoni mwa miaka iliyotabiriwa kuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa sana kwa watu wote wa tasnia mbalimbali na hata watu ambao hawajihusishi na muziki bongo flavor, sijui filamu nini na nini, hapana, lakini umetabiriwa na watabiri kuwa ni miongoni mwa miaka yenye mafanikio makubwa sana, unaelewa. So sasa tunatarajia tuone hata kwao pia mafanikio yanakuja. Nao tunaelekea mwezi wa 4, huu ni mwezi wa 3 ambao unaelekea mwishoni. Hatujaona hata zile teaser wakifanya. Unajua tunafahamu kwamba kama wakiwaga wanatoa ngoma zinaanzaga teaser, labda utaanza kuona anaposti kwamba, nakumbuka kipindi Alikiba anataka kurelease ngoma yake ya Kadogo, alianza kuachia kama kifaranga fulani hivi, mara mnaona kifaranga na mdomo, mara sijui mnaona nini. Na the same kwa Diamond Platnumz, anapotokea kuachia ngoma huwa kuna kiki zinaanza, alafu baadaye ndio inakuja ngoma. So hatuoni hata zile teaser zao na zile kiki zao zinakuja. Kwa hiyo tunaona kama vile wamekaa kimya sana. Sasa tuniambie kwa wewe mtazamaji, unadhani ni nani ambaye umemisi sana na unatamani aje na bonge la ngoma? Na unaweza hata ukaguess ukaona kwamba atakuja katika mfumo gani. Pia unaweza kudropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Lakini kuna kitu kimoja nilikiona alikizungumza Master J, ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Master J aliulizwa swali akaambiwa kwamba unachukuliaje watu ambao wanafanya muziki kama kiki? Kiukweli jamani, hawa wasanii acheni tu wafanye kiki. Kama kuna kiki zimelala inabidi tu ziinuke. Master aliongea kitu kikubwa sana, akasema unajua dunia inakoelekea sasa hivi inabidi tufanye kiki ili muziki ukue. Kuna mtu hata kama huwa unafanya muziki mzuri kiasi gani, bila kiki huwezi kutoboa sasa hivi. Hata kama una sauti gani, bila kiki huwezi kutoboa. So hii nimeona ni hadi tu hapa kwa sababu kuna wale baadhi ya mashabiki wamekuwa kama vile huwa wanamponda sana Diamond Platnumz kusema kwamba ani anafanya tu kiki kila siku, hana anachofanya. Kumbe hii kiki pia ina mchango mkubwa sana katika muziki wake. Na hata kwa nani, kwa Alikiba amekuwa ni mtu fulani ambaye anaweza hata atoe ngoma baada ya miezi mingapi, alafu watu wakimwambia anasema mimi siwezi kuishi kwa kiki, siwezi kufanya hivyo, lakini kumbe kiki ina nafasi kubwa sana katika muziki. So inabidi wajitazame kwa upande wao. Basi hata kama hawatoi ngoma, wafanye hata kiki kiki hizi tu, watu waendelee kuwafuatilia, watu yani waendelee kukaa machoni kwa watu ili watu tujue kabisa Alikiba bado yupo, Diamond bado yupo. Kwa hiyo hizi kiki pia kumbe zina nafasi katika maisha ya muziki. Kwa hiyo hebu tuambie kwa upande wako, unadhani ni nani ambaye umemisi sana aje na ngoma mpya kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, kwa sababu wote wamekuwa kimya toka tumeanza tarehe mosi Januari mwaka 2019 up to now tupo mwezi wa 3 na tunaelekea mwezi wa 4. Hakuna ambaye hata amesema hivi karibuni anaweza katoa ngoma. Hatujui kwamba wanaamua kukaa kimya, labda watakuja watushtukize, lakini si kawaida yao kutushtukiza. Wanapotaka kutoa ngoma tunaonaga mbwembwe zao katika mitandao. So wacha tuone itakuwaje. Lakini pia una mchango wako, una mawazo yako, unaweza ukasema kwa upande wako, unadhani ni nani ambaye umemiss aweze kuja na ngoma mpya na unatarajia itakuwa ni ngoma kali sana kwa mwaka 2019. So dondosha comment yako hapo chini, alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.